Jenerali Charles Mbuge mstaafu umeagwa hii leo katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo iliyopo jijini Dar es Salaam. Matukio ya kuagwa kwa mwili huo yameongozwa na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax na kuhudhuriwa na viongozi wa serikali, kisiasa, kijeshi, wastaafu, maafisa, askari, familia na waombolezaji. Mwili wa marehemu Meja Jenerali Charles Mbuge mstaafu umesafirishwa kuelekea mkoani Mara kwa mazishi yatakayofanyika kesho Oktoba 17, 2024.
Ni afisa, ni jenerali ambaye amefanya kazi nzuri sana, shughuli nyingi kwa ufanisi mkubwa, na alikuwa mtu wa kujituma sana, na alikuwa anapenda watu. Ni kiongozi aliyependwa na anapenda, nadhani ndio sababu akafanikiwa kwa yote mnayaona. Kwa hiyo mchango wake unaonekana, hayo yaliyosemwa, kusimamia ujenzi mbalimbali Mererani, magereza, Ikulu na kila mahala, na hata ndani ya JKT kwenyewe kule alikokuwa akifanyia kazi alikuwa anaacha alama.
Meja Jenerali Mbuge alikuwa ni mchapakazi na alikuwa anajivunia kuwa mtendaji mzuri wa kazi. Wakati wote alikuwa ni mwenye furaha na anapenda akipewa jukumu alikamilishe vizuri. Nilifarijika nyingi sana, nilijisikia vizuri sana. Nadhani hata Mheshimiwa Magufuli marehemu sasa alikuwa mkimsikia anavyomuelezea Mbuge alivyokuwa mchapakazi. Hata sisi wenyewe tulikuwa tunajivunia kuwa naye.
Tunamkumbuka Meja Jenerali Mbuge kama mpiganaji hodari, mlinzi wa nchi yetu na mjenzi wa nchi yetu, na wasifa wake umeusikia. Amejenga kila mahali, amejenga Mererani, amejenga nyumba za jeshi la usalama, amejenga Ikulu. Kitu gani ambacho kimebaki? Kilichobakia ni kukumbuka tu na kumwomba Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.